Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wa kipindi chetu cha masomo ya uongozi, karibu sana tena kwenye kipindi chetu. Tuombe Mungu kabla ya kuingia kwenye kipindi chetu. Baba, tunapokwenda kujifunza masomo haya, ili kwamba yaendelee kutukuza kiroho na katika huduma zetu, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen. Leo nakuletea somo linalosema kiongozi anayefaa kuigwa na watu wengine. Kuna viongozi, maana yake kama hapa nimesema anayefaa kuigwa na watu wengine, maana yake kuna kiongozi ambaye hatakiwi kuigwa. Zifuatazo ni baadhi ya vigezo au sifa za kiongozi anayetakiwa kuigwa na watu wengine. Watu huvutiwa na kumfuata kiongozi aliye na mambo yafuatayo. Kwanza, kiongozi mwenye maono huwa anaigwa. Kiongozi asiye na maono hafai. Mungu humtumia mtu mwenye maono na mipango safi, mfano Musa, Joshua na kadhalika. Hivyo kiongozi lazima ujue unakwenda wapi na Mungu anataka ufanye nini. Mithali 29:18. Lakini jambo la pili, kiongozi anaigwa ni yule kielelezo ambaye anapatikana kwenye Timotheo 4 mstari wa 11 mpaka wa 12 na Wakorinto wa pili 3 mstari wa 2 mpaka wa 3. Sifa za yule kiongozi, huyo ndo kiongozi anafaa kuigwa. Kwa hiyo kiongozi unavyomuona hayuko katika hizo Timotheo 4, Timotheo wa kwanza 4:11 mpaka 12, huyo hutaki kumuiga, hafai kuigwa. Maana sio kielelezo. Kuna watu wanafundisha nasema fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, lakini yeye hafanyi. Anafundisha kuhusu sadaka, yeye anasema amejitoa moyo wake au amejitoa mwili wake, amekuwa dhabihu. Hasa kwani Wakristo hawajajitoa? Tunaachana katika ofisi za kutenda kazi tu, lakini mambo mengine yote, hata wale wamejitoa, hata Mkristo wa kawaida amejitoa. Kila mmoja amejitoa kwa ajili ya huduma ya Mungu, hakuna ambaye hajajitoa. Lakini jambo la kujifunza ni kwamba kuacha kushindwa kuongoza kwa mfano mwema ndio kuzaliwa hadithi za kale. Utasikia mtu anasema enzi zetu, wakati wetu, miaka yetu ile tulifanya hiki na kile, lakini leo hawezi. Hiyo tayari ni tatizo, umeshindwa kuwa kielelezo kizuri. Lakini kingine ni uadilifu. Kiongozi mwadilifu huwa anaigwa. Uadilifu ni swala linalohusiana na moyo wa mtu mwenye tabia yake. Yani sasa hivi dunia inatafuta sana viongozi waadilifu. Wakristo wanatafuta sana viongozi waadilifu. Mtu akitaka kuokoka anatafuta sana mchungaji mwadilifu, anatafuta sana mwinjilisti mwadilifu, na anatafuta sana wazee wa kanisa waadilifu. Kuna wazee wa kanisa sio waadilifu na kuna wachungaji sio waadilifu, hasa inapofikia sehemu ya fedha. Kuna wachungaji sasa hivi wanatapeli hata Wakristo wao, waumini wao. Kuna wazee wa kanisa matapeli, akienda kuhesabu sadaka wanaiba. Watu walishajipangia kabisa, kila Jumapili anajua na mshahara wake, maana akienda kuhesabu sadaka ni lazima atatoka na posho. Sio uadilifu, sio uadilifu. Wewe sio wakili mzuri wa Mungu. Wewe sio kiongozi wa kuigwa. Kuna Wakristo, kuna wachungaji au viongozi anapewa kitu cha mtu kukifikisha. Yaani unakuta mtu anapewa hata gari, mpelekee mtu fulani, amekwenda Ulaya huko, ameambiwa hii gari nimemnunulia fulani, anafika huko hamwambii. Sio uadilifu. Samueli wa kwanza, tusome Biblia kidogo. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7 unasema hivi: Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, Kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Anatazama moyo wa uadilifu. Kanisa linahitaji uadilifu, limepungukiwa viongozi waadilifu, limepungukiwa wazee wa kanisa waadilifu, limepungukiwa wamama waadilifu, limepungukiwa vijana waadilifu. Sasa hivi dhambi makanisani ni kama kawaida tu, ni sawasawa tu na huko nje. Sasa hivi kusengenyana kanisani ni afadhali hata huko nje. Kusemana, kuonekana ufai, kutengenezeana hila, kuchimbiana mashimo. Lakini Mungu anaangalia watu walio waadilifu. Jambo la muhimu, unapopoteza uadilifu, umepoteza uthamani, una ubora, kibali cha uongozi wako. Uadilifu unajengwa kupitia kufanya, kutenda na kutekeleza ahadi na kujitoa kikamilifu. Lakini sifa zingine ni msoma neno la Mungu. Kiongozi anayesoma neno la Mungu anafaa kuigwa na vifungu vingi, lakini nikupe tu cha Matendo 6 mstari wa 2 na cha Waebrania 4 mstari wa 12. Viongozi ni wasomi wa neno, kwa sababu mtumishi wa Mungu hutegemea neno la Mungu kumuongoza. Zaburi 119 mstari wa 105, na kumpa nguvu chakula. Je, unafanya nini kujilisha neno la Mungu? Unafanya nini katika kuhakikisha wengine wanakula neno la Mungu? Lakini ni mtu wa maombi. Matendo 6 mstari wa 4, Luka 5 mstari wa 16. Kiongozi lazima ujitoe kikamilifu katika maombi na kulihudumia neno. Lakini ajaye Roho Mtakatifu. Matendo 6:3, Yohana 15:5. Sisi viongozi bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya kitu chochote. Popote palipo na kiongozi aliyejaa Roho Mtakatifu, uelewa kuwa nyuma yake yupo Mungu. Wakorinto wa pili 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Lakini kiongozi huyu ni lazima awe mwenye bidii ya kazi. Kiongozi bora, mtumishi lazima awe na bidii ya kazi za mikono na huduma ili watu wamkubali. Kwa hiyo ndio maana unaona Paulo akasema katika nyaraka zake, akasema hataki kuwaelemea watu, akaanzisha ile huduma ya kushona mahema, kwamba alikuwa ni mshona mahema ili anapouza anapata fedha ya kujikimu katika huduma zake. Leo hivi viongozi tumefikia sehemu tumekuwa mzigo kwa Wakristo. Toa zaka, usipotoa unalana, si nini na nini, mpaka tumeanzisha na vitu ambavyo havipo. Ndio maana mnaona vitu hivi vinazuka, watu wanauza chumvi, watu wanauza vitambaa, watu wanauza mafuta, watu sijui, mpaka watu wanakanyaga mafuta. Hata kwenye Biblia haipo. Unajua kama ishu ya kukanyaga mafuta, Mungu alisema kuchovya kwa kidole, lakini sasa watu wanakanyaga, na tunakoelekea watakuwa wanayanywa kabisa, na sio kunywa tu, watakuwa wengine wanaoga. Biblia Mungu alielekeza habari ya kuchovya, aliwaelekeza wachovye kwenye kidole chake cha dole gumba, lakini watu wanakanyaga mafuta. Na ngoja nikwambie, kitu chochote ukikifanya kinyume cha Mungu, majibu utapata, lakini sio kwamba majibu Mungu, utakuwa kuna nguvu nyingine iliyojibu. Yaani hakuna kitu utakifanya hata kama kiko kinyume cha Biblia kitaacha kuleta majibu, kitaleta. Lakini yale majibu swali yatakuwa ya kimungu. We Mungu aliwaambia wale watu wachovye kwa kidole gumba. Wewe unawaambia watu wakanyage mafuta, watakanyaga na watapokea, kwa sababu shetani haachi kujihudhurisha. Maana yake pale shetani ataachiwa nafasi, atafanya. Na sasa tunakoelekea wataanza kuyanywa. Wengine wakimaliza kunywa wataanza kuwa wanaoga, anaweka ndoo ya lita 10 anakwenda kuoga mafuta.
Lakini hii yote ni kwa sababu tu ya nini? Kwa sababu watu hawa tunashindwa kupata Roho Mtakatifu na uendeshaji wa kimungu. Badala yake tunaingia katika habari za kibinadamu ili tuweze kukubalika na watu, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo lazima ajae Roho Mtakatifu na mwenye bidii ya kazi, mwenye imani, mwenye imani. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la maarifa, Biblia. Mwanafalsafa mmoja alisema ni bora kuwa na simba mmoja anayewaongoza kondoo 1000 kuliko kondoo mmoja kuongoza simba 1000. Kiongozi bora lazima awajibike kuwaongoza watu katika kumwamini Mungu na kumtegemea yeye Mungu. Lakini sifa nyingine ya kiongozi anayeigwa ni yule anayeongezeka, mwenye kujifunza. Lakini kingine, namba 10, maisha safi ya nyumbani. Kuna baadhi ya viongozi hawana ndoa, zilishafeli, zilishakufa, lakini bado anajaribu kuwaaminisha watu na kuwafundisha watu habari ya ndoa. Wewe utafundishaje ndoa wakati wewe umeacha mke? Katika mazingira ambayo wala ukiwaeleza watu hayakamatiki, yani hawakuelewi. Kwa hiyo lazima kuwa na mazingira safi. Hiyo Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 12 mpaka wa 16. Mtu mmoja alisema ikiwa asiuze. Mtu mmoja alisema ikiwa hafai nyumbani huyu mtu, je nje? Ukishindwa kusimamia nyumba yako, yani mke na mume na watoto, tayari umeshindwa kuwa kiongozi bora wa kiroho. Uongozi unaanzia at home, unaanzia nyumbani. Leadership starts at home. Kuna watu wanatamani sana kuwa viongozi lakini hawawezi kuongoza familia zao. Hufai kuwa kiongozi. Hizi sifa 10 ndio za kiongozi ambaye anafaa kuigwa. Lakini ya 10 ni ya muhimu zaidi, kwamba maisha safi ya nyumbani, mahusiano mazuri na mke wako. Watu wanapigana nyumbani, wanapiga wake zao, halafu anakwenda kufundisha upendo kanisani, wakati nyumbani amemjeruhi mke wake, amemjeruhi mume wake, amemjeruhi. Yaani kuna wachungaji ni mabondia, kuna viongozi wazee wa kanisa ni mabondia, lakini akitoka pale akivaa suti na mkoti wake anaonekana bonge la mtumishi. Na Bwana Yesu asifiwe nyingi, tunabadilisha mpaka sauti, tunaleta sijui za kitume, yaani mpaka inaonekana kwamba kuna sauti fulani ukiizungumza inaonekana wewe ni mtakatifu. Hapana. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Mungu akubariki sana. Tuendelee kujifunza kupitia chaneli yetu. Ukiwa na jambo lolote, namba yangu inapatikana hapo na email yangu inapatikana hapo. Tuwasiliane tuweze kuongea, mtu wa Mungu. Ubarikiwe sana.